Mwisho, watunze watoto wako. Nimesema jitunze, mtunze, watunze watoto wako. Let me tell you my friends, hakuna legacy utakayoweza kuiacha yenye maana. Hata uache nyumba, mabilionea, kila kitu chenye maana, kama quality ya watoto utakaoacha. Wengi tuna struggle sana kuwaachia watoto wetu vitu, tunasahau kuwaacha wao katika aina fulani. And let me tell you, ni bora ufe hujawaachia chochote, ila umewaacha in a certain quality. Nikikuletea watoto na deal nao na drugs addictions 20, 18 wametoka kwenye familia za watu wenye hela, ambao wale watoto wameingia kwenye drugs kwa sababu walipoteza muda na baba na mama, kwa sababu baba na mama wako busy kutafuta nini? Pesa. Ndio maana yule philosopher aliambiwa define maisha, akasema the greatest insanity kwenye maisha ni kutumia muda mrefu sana kutafuta pesa, alafu ukishazipata zile pesa unatumia pesa nyingi sana kujitibu wewe na kutibu watoto wako, kwa sababu muda ule wote ulikuwa unatafuta pesa, wale walikuwa wanaharibika. Tunaelewana eh? Let me tell you my friends, let's redefine haya maisha. Kaa na watoto wako, waulize marafiki zao, wakienda Sunday school ongea nao wewe, wamejifunza nini? The best qualities sio zile tunazojifunza shuleni na kanisani, ni zile ambazo tumejifunza nyumbani. Umekaa lini na watoto wako ukamwambia mtoto wako wa kike, my daughter, I love you? Tafiti zinaniambia mtoto wa kike aliyekosa father daughter relationship, riski ya kwanza ni pregnancy akiwa mdogo na kuingia kwenye sexual activity akiwa mdogo. Kwa nini? Kwa sababu ombwe lake la ndani lina miss intimacy, na intimacy ya kwanza anatakiwa kipelekwe na nani? Na baba. Baba yuko busy na mchongo, anatafuta hela. Mwisho siku watoto wanapata distractions. Naomba niwaambie, ni vizuri sana kutafuta. Let's get there to search money to build our kingdom, but let us not forget kuja nyumbani na kukaa na watoto wetu. Unapopata muda mdogo wa Jumamosi na Jumapili, utumie mtoto wako aone kabisa ya kwamba you are traveling a lot, unasafiri sana kwa ajili yao, lakini sio everything about safari. Kaa nao sometimes. Naomba niwaambie, nilikuwa naambia mtu mmoja alikuwa ni kweli hana muda kabisa. Nikamwambia sio kwamba huna muda. Hebu ukiwa huko Dar es Salaam na unaenda ofisini, chukua watoto wako, drive wa drop ofisini. Akaniambia, Mauki, nimejaribu, nimegundua wananiambia mambo mazito ambayo sikuwahi kufikiri. Just in the car, zima gari, zima nini, redio, wasikilize wao. Mwambie unataka nini ukiwa mtu mzima. Ngoja nimalizie huu mfano. Watoto wangu walikuwa mtoto wangu mdogo walikuwa Sunday school, wakaambiwa what is it that you admire? Kwa watoto wakaandika I admire Jack Benzo, wengine I admire Mark Zuckerberg, wengine wakaandika kale katoto kangu kadogo Sunday school kakasema I admire the marriage of my dad and mom. Wale walimu wa Sunday school wakatupigia simu wakasema huyu mtoto wenu amejibu tofauti, majibu ya tofauti na wengine. Tulivyoambiwa lile jibu tulifurahi. Kwa sababu gani? The best mentality tunayotamani kuwaachia sio of what we did for them, is what we were for them. Best mentality ambayo unatamani uwaachie watoto wako kama unao au kama utakuwa nao, sio vile vitu ulivyofanya kwa ajili yao, ila vile wewe ulivyokuwa kwa ajili yao. Swali la mwisho, issue ya watoto, jiulize, sisi ni wakina baba na unajijua wewe maisha yako kwa siri na open, unajijua maisha yako. Akaja kijana kumposa binti yako na unamjua kabisa huyo kijana ana 100% character kama za kwako, utamwachia binti yako aende? Kuna vitabu vyangu vichache pale. Hichi kama una mtoto nitakushauri ununue hichi kitabu cha malezi, kiko pale malezi. Kama hujaoa, kitabu changu kipya kabisa, najiandaa kwa ndoa. Nimekiandika hichi kitabu baada ya mistakes nyingi sana za watu ambao wanafanya alafu wanaingia kwenye ndoa wanapata shida. Wakati nakiandaa hichi kitabu, Huko nyuma nilipenda sana hii picha yao maharusi. Nakumbuka nilifanya harusi yao mwezi wa 7 mwaka juzi pale Azura. Kwa wakati nimeshakitengeneza cover, nimeanza kutangaza, wakanipigia simu wakaniambia, Chris, tulidivorce February. Kwa nikamwambia niondoe kwenye cover, wakaniambia tulikuruhusu kwenye harusi yetu, kwa hiyo endelea. Kilichowatokea ni makosa ambayo nimeandika pia huko. Najiandaa kwa ndoa. Kama unatamani control stress, kuna kitabu hapa purely for stress. This is my book, namna ya kucontrol, kumanage stress, ni cha Kiswahili. Na cha mwisho, msaada wa kisaikolojia katika kuboresha mahusiano pamoja na ndoa. Mungu akubariki sana.
Jitunze, mtunze, watunze. Asante dokta. Maswali haraka haraka.
Asante. Nashukuru kwa presentation nzuri ya Dr. Chris. Nilikuwa na maswali mawili kama ya kutusaidia kwamba kwa wastani kwa mwanaume ambaye anaishi maisha ya kawaida anatakiwa alale masaa mangapi?
Karibu.
Alisema tu kwamba jipatie usingizi. Sasa ikibaki hivyo labda nitaamua niwe ninalala sana tu, na je, balance inafikia wapi?
Masaa mangapi ya kulala? Asante.
Lakini kingine ni kwamba katika pato langu kiushauri nigawe asilimia ngapi ambayo itakuwa ni ya kuji bonus mimi mwenyewe, yaani nisifike nikawa ni mtapanyaji tu kwamba hela nime earn so I have to spend it.
Yeah. Furahisha nafsi ya kumwagilia.
Labda kama kuna namna fulani naweza katushauri namna nzuri ya kufikia hiyo balance.
Asante. Yeah. Inaelekea mvuto wa kuwa na personal finance.
Kiasi gani umwagilie roho?
Asante.
Tafiti nyingi za kuhusu kulala zinasema most of the time issue ya kulala is not much about the quantity but the quality of sleeping. Unaweza ukalala masaa 10 lakini ndio uko on the bed. Umelala unasema kuna mtu alikuwa anatembea huko nje, ametembea, amezunguka, amezunguka kama amegusa mlango hivi. Sasa unatakiwa ili uwe umelala, uwe in the bed, unatakiwa uwe unconscious. Kwa hiyo sio sana kuhusu muda, sana ni kuhusu quality. Huu utafiti ulifanywa kwa watu waliolala masaa 4 mpaka 6. Kati ya kitu kimoja ambacho kimeonekana kwa watu ambao wanalala muda mfupi na either kwa sababu ya ubiza kwa kitu chochote ni kupoteza memory. Lakini wengi pia ni kutokana na matatizo ya brain tumor. Kama umeshaona sasa hivi kuna maisha ya brain tumor ni mengi, ni matatizo mengi sana. Kwa hiyo utafiti wamesema kuna kitu ambacho ukishalala the quality sleep, ambao wale watu ambao wanalala let's say 7 to 8 hours, mwili ukisha settle na ukilala vizuri, kuna kama wiper kwenye ubongo, kama wiper ya gari, kuna kitu kama wiper ya gari ambacho kinapita kufuta every toxic ambayo imetokana na a lot of thoughts za siku. Sasa ule ukungu unatengeneza sumu inayoitwa beta amyloid. Beta amyloid. Sasa Mungu amedesign ule ukungu ufutwe daily. Yaani kama ambavyo ikifika saa 9 usiku huwa simu zinakuwa zina kama nini? Zina umeshakaga mpaka usiku ukaona kuna muda ambao unaona simu zina kama zina, na ubongo Mungu amedesign hivyo hivyo. Kwa lazima kunafutwa ile beta amyloid, kwa sababu accumulation ya beta amyloid ndio inaleta brain damage na brain tumor. Sasa kuna wataalamu wanaoshauri 7 to 8 hours. Na ndio maana huu utafiti umefanywa 4 to 6 hours. Personally, mimi kwenye maisha yangu, kila ninapolala kama ni usiku, ninajihesabia masaa yasiyopungua 7 ili kulala. Kwa hiyo ikishafika la 7 naamka. Nikiwa kwenye purukushani za maisha nikajikuta nimefanya labda event ambayo nimefanya nimelala masaa 5 au 6. Ndio maana nimesema office yangu ilibidi nilete niweke sleeping coach. Somewhere somehow kesho yake nitachoka. Kwa ukichoka unalala tena, nalala kidogo. Sasa tofauti iko hapa. Mungu alivyotuumba, usingizi wa mchana na usingizi wa usiku vyote ni usingizi, lakini kazi zake ni tofauti. Usingizi wa usiku is for healthy purpose, ni kwa afya, na ndio maana usipolala vizuri usiku unaumwa. Usingizi wa mchana sio kwa afya, ni rejuvenation purpose, ni kwa ajili ya kukurejuvenate. Na ndio maana usingizi wa mchana sio kulala muda mrefu, ndio maana unaitwa nap. Ndio maana mchana hata ukiwa umechoka vipi, ukapiga 30 minutes, 40 minutes, ukifufuka unaona very different, kwa sababu ule ni kwa kukurejuvenate, Kwa hiyo mara nyingi unaweza kuutumia kucompensate kitu ambacho hakikuwepo usiku. Kwa hiyo ni vizuri uhakikishe issue kubwa sio muda, lakini issue kubwa ni quality ya ule muda unaolala. Swala la pili na la mwisho ni issue ya nitenge shingapi. Sasa unafahamu that's the quality of men. Eh? Tunapozungumza kuhusu kujipa raha, straight ubongo wa wanaume unakwenda kwenye hela. Lakini naomba nikwambie vitu vingi vya wenyewe kujijali sio monetary. Sio kama unanielewa. It's not monetary. Kwa mfano, kulala ni shilingi ngapi? It's not monetary. Kufanya mazoezi is not monetary. Me time is not monetary. Jamani wanaume, tujifunze kuwa na ile me time, eh? Muda ambao unakaa mwenyewe, you just read your book au unatafakari, unafanya ideation mwenyewe. It's not, haina hela. Kwa hiyo acha kwanza kuwaza nitenge shingapi. Fanya kwanza ile self care ambayo haihitaji nini? Haihitaji care. Kwenda sehemu kaka restaurant uka have your own drink or your own coffee, umekaa pale just thinking. Shida ni kwamba hatujali me time. Kokote unakoenda, hata kama unataka kwenda kutulia na mke wako, unawapigia simu rafiki zako walioko hilo eneo. Jamani, niko hapa nimeleta shemeji yenu, njoni. Unashangaa mlikuwa wawili, mmekuwa 9. Kimetoka kikao cha couple kinakuwa kikao cha ukoo. Kwa hiyo that little time. Na most of the time you can also enjoy when you're with your spouse. Ita energy kubwa sana kwenye emotional well-being yako. Mimi ni kati ya watu ambao napenda to live what I preach. Tunasema if you preach water, you drink water. And if you preach wine, you drink wine. Waingereza wanasema hiyo. Kwa hiyo, kwa maisha ninayoishi, nimekuja kuprove sitomkubalia mtu yeyote ambaye anasema niko busy kwa hiyo siwezi kuwa na muda na mke wangu. Niko busy kwa hiyo siwezi kuwa na muda na watoto wangu. Niko busy kwa hiyo siwezi kufanya mambo yangu mwenyewe. I deny that 200%. It's a failure to plan. Okay. Mimi huwa naamka saa 10:30 usiku. Okay, mimi kwangu ni Mbezi Beach Makonde. Nimehamia chuo kwa sababu ya healthy purpose. Chuo I can run usiku. Na ilibidi nimtrain mke wangu kufanya mazoezi ili iwe company ya zoezi kwa health yangu na health yake. Kwa sababu akiwa stable, sex is nice. So we came to chuo. Lakini we came to chuo pia kwa sababu ya environment. Ndio hiyo balance. Nikiwa na drink my tea in the morning, I face the forest. Nyani, tumbili, nini. That nature. That nature. Alafu it's a perfect area to raise kids kwa sababu ya the vicinity na vitu kama hivyo. But naamka saa 10:30 usiku. 10:30, kwa hiyo saa 10 na dakika 40 natoka. I run. Kwa siku moja nitakimbia 10 kilometers asubuhi, kesho yake nitaendesha baiskeli. Kwa hiyo spending money kununua baiskeli ya maybe 2.5 million kwa ajili ya riding is okay to me. Why? Because na invest kwenye afya yangu. Lakini wengi wetu ni ngumu sana kununua kitu ambacho kinakusaidia wewe mwenyewe afya yako. Wengi wetu, unafahamu wanaume mwingine, yani kuwaza kununua juice. Yani anawaza ni juice. Anawaza. Anawaza, afu akilazimika kuinunua wakati anainywa unagundua kabisa ana mawazo. Ana mawazo, yani mpaka ile juice inakwambia nimekulazimisha. Why? Eh? Why? Well, I spend money. Nilienda Mlimani City nikanunua punching bag. Mnaona ile kwenye mali naipiga. Nilinunua ile Mlimani City nikaja kuifunga somewhere pale. Mimi almost kwingi ninakojenga nyumba ambayo najua mimi nakaa, nitaweka room ya gym. Kwa hiyo mtu anayekuja analala kwangu akiona ninafanya gym, naye atapenda kufanya nini? Kufanya zoezi. Okay. Niko busy, nasafiri. Nikisafiri, begi yangu ya kusafiri ina raba, ina nguo za kukimbilia. Nikienda kwenye mkoa ambao hauna gym, nakimbia. Kwa hiyo nimefanya mazoezi. Ijumaa clients wangu nawaona mpaka saa 10 na kazi zangu zote nafunga saa 10. Vipindi vyangu vya chuo nachagua ambacho 10 mwisho Ijumaa. Kwa sababu ikishafika Ijumaa, my wife knows Ijumaa ni ya kwake. Kwa baada ya Ijumaa kwenye 11 we are somewhere. Na sio mimi na choose, she choose that. Amesema mheshimiwa, sisi ni kazi yetu ni kutafuta hela. Unafahamu ukishajitahidi kupata pata kidogo, huna hofu tena kumwambia mke choose. Kwa sababu ukishaanza una hela ya mawazo, unaogopa kumwambia chagua.
Kwa hiyo ukishakuwa na amani unamwambia bana chagua. Kwa hiyo Ijumaa yeye ndo anachagua pa kwenda, sio? Mnakwenda, mnakaa. Na naomba nikwambie, kama unajua una maudhi mengi kwa mke wako, usije ukamwambia muende sehemu. Kwa sababu akishapigwa na kaupepo kabichi, utasikia hivi ile message ulikuwa unamtumia nani? Kwa hiyo kaupepo kanamkumbusha madhambi yako. Yaani kama unajua una amani, mpeleke kokote, kwa sababu atakuwa anakushukuru, atakuwa kale kaupepo akipigwa wakati ana mauzi, utasikia sasa baba nani, bora umenileta hapa. Roho wa Mungu amenikumbusha. Atakwambia maovu yako. Kwa hiyo Ijumaa ni ya kwake. Jumapili tukitoka kanisani, my children knows, tukitoka kanisani baada ya ibada is family time. Kwa mwaka na holiday 2 mpaka 3 nimejiwekea hivyo kwa sababu maisha yangu. Nasikiliza matatizo ya watu, kwa hiyo sisikilizi mambo mazuri, nasikiliza mabaya tu. Kwa hiyo na holiday 2 mpaka 3. Holiday ya katikati ya June mpaka September ni holiday yangu na mke wangu. Either ndani ya nchi au nje ya nchi, lakini mimi na wife peke yetu. December ni holiday ya mimi na watoto. Ninasafiri sana. Baada asubuhi kila siku lazima nione watoto wangu kabla ya kwenda shule. Na nawasindikiza kwenye basi ya kwenda shuleni. Iwe niko gym au iko niwe wapi. I will hug them, I will pray for them, I will bless them. Na nawaambia nasafiri naenda sehemu fulani. Na kokote niliko nje ya nyumbani, before I sleep tutafanya video call, tunaongea nao. Kwa hiyo ubize upo, lakini mara nyingine unaweza ukasahau kitu, lakini wanaona ule moyo. Watoto wangu ni wa kike wawili. Kila mmoja nimembuku kwenye diary yangu. Tarehe fulani Dina na Romi, tarehe fulani Dina na huyu, na ninawaambia ili wanikumbushe. Na siku nikimweka yeye na Dina na mtoto wangu, hata ije kazi ya shilingi ngapi, that is my day for my daughter. Unaweza ukashindwa sana, lakini sometimes unakuja kugundua watoto pia wanaona jitihada zako, na anavyoziona wana respect. Mungu awabariki sana.
Asante, asante sana.